Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Mjasiriamali anapoanzisha biashara, moja kati ya changamoto anayokabiliana nayo ni kuhakikisha kuwa biashara yake haipati hasara. Changamoto nyingine ambayo anakabiliana nayo ni kuhakikisha kuwa biashara yake haishiwi pesa. Na changamoto ya tatu ambayo anakabiliana nayo ni kuhakikisha kuwa mtaji aliotumia kuwekeza kwenye biashara haupotei bure kwa biashara kufilisika. Iwapo biashara inafanya vizuri na hivyo mtaji unaongezeka, basi mjasiriamali anaweza kutumia ongezeko la mtaji kupanua biashara au kuanzisha hata biashara mpya. Ufumbuzi wa changamoto tatu nilizokwishaeleza hupatikana kwa kuanzisha taratibu za kutunza hesabu za biashara. Sasa hebu tuangalie taarifa tatu za hesabu za biashara. Kwenye utunzaji wa hesabu za biashara kuna taarifa tatu muhimu ambazo huwa zinatengenezwa. Taarifa hizo ni za mapato na matumizi, taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara na taarifa ya mizania ya biashara. Taarifa ya mapato na matumizi husaidia kufahamu kama biashara inapata faida au hasara. Taarifa ya mtiririko wa fedha husaidia kutunza fedha za mapato na kudhibiti matumizi ya fedha ya biashara. Na taarifa ya mizania ya biashara husaidia kuonesha kama mtaji uliotumika kuwekeza kwenye biashara unaongezeka au unapungua. Somo letu la leo tutaanza kwa kuangalia taarifa ya mapato na matumizi. Taarifa ya mapato na matumizi ambayo huonesha kama biashara imepata faida au hasara imegawanyika katika sehemu kuu tano kama ifuatavyo. Namba 1 ni mauzo ya bidhaa au huduma. Namba 2 ni gharama ya kufanya mauzo. Namba 3 ni gharama ya uendeshaji wa biashara. Namba 4 ni gharama ya kifedha na uchakavu wa vifaa, na namba 5 ni upatikanaji wa faida au hasara. Hapo kwenye video tumejaribu kuonyesha mgawanyiko wa hizo sehemu tano zinazotengeneza taarifa ya mapato na matumizi. Hesabu za mauzo ya bidhaa na huduma mbalimbali hujumuishwa ili kupata hesabu za mauzo. Hesabu za gharama za manunuzi ya malighafi na bidhaa hujumuishwa ili kupata hesabu za gharama ya mauzo. Hesabu za gharama za uendeshaji kama vile mishahara ya wafanyakazi, manunuzi ya karatasi, uchapishaji, usafiri, simu, kompyuta, leseni, kodi za pango la ofisi au kiwanda, gharama za masoko, ukarabati na kadhalika hujumuishwa ili kuweza kupata gharama za uendeshaji wa biashara. Hesabu za gharama za kifedha ni pamoja na riba za mikopo ya benki ambazo hiyo mikopo imechukuliwa kwa ajili ya kupanua biashara au kuanzisha biashara, lakini vile vile ni gharama za uchakavu wa vifaa mbalimbali ambavyo vinamilikiwa na hiyo biashara. Sasa kwenye upande wa faida ya biashara, faida hupatikana pale ambapo kiasi cha fedha za mauzo kinakuwa ni kikubwa kuliko gharama zote za uendeshaji wa biashara, gharama za fedha na uchakavu wa vifaa. Hapo ndio inapatikana faida. Kinyume cha hapo ndio inapatikana hasara, yaani gharama za kuendesha hiyo biashara zinapokuwa kubwa kuliko kipato cha hiyo biashara. Naona somo letu liishie hapa, na somo linalofuata tutaangalia jinsi ya kutengeneza hesabu za mapato ya biashara. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yetu Ambayo ipo mwisho wa video hii ni kufahamishe jinsi ya kutunza hesabu za biashara. Vile vile unaweza kujiunga na grupu letu la wajasiriamali la Tan Business kupitia WhatsApp namba inayoonekana mwisho wa video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kutusikiliza.